Kwenye michuano ya CAF Confederation Cup wenyewe wameanzia hatua ya pili na walicheza dhidi ya Al Ahli Tripoli ya nchini Libya. Kiujumla mechi haikuwa mechi nyepesi kwa sababu namna ambavyo Al Ahli wali approach ile mechi, walihitaji kuimaliza mechi katika uwanja wao. Ndio maana walikuwa wanacheza mpira wa kasi muda mrefu ambao walikuwa wanakuwa na mpira muda mwingi, walikuwa wanahitaji mpira katika miguu yao, wakawa wanaamua kupiga mipira mirefu muda mwingi, power play, wanagusa pasi chache, wana one touch football, wanasogea mbele, wanakuwa wanafanya switch plays, wachezaji wao wanabadilishana nafasi ile positional play. Lakini muda mwingi Simba Sports Club walienda na approach ya kukaa wengi katika zoni yao, katika mid block fulani wanakuwa wanazuia na idadi kubwa ya wachezaji. Kwa hiyo hata Ahli Tripoli muda mwingi walipokuwa wanapiga crosses katika box la Simba ilikuwa inakuwa chakula cha Hamza pamoja na Che Fondoh Malone pamoja na mabeki wa pembeni wa Simba ambao muda mwingi walikuwa wana maintain positions zao rather than kuwa wanashambulia, wanasogea juu kushambulia katika hizi pembe za uwanja. Kwa hiyo kwa Simba plani ya kwanza kuzuia wasifungwe ilikamilika, lakini sasa plani ya pili ilikuwa ni kushambulia kwa mashambulizi ya kushtukiza. Hiyo haikukamilika kwa sababu udhaifu ambao niliuona kwa Ahli Tripoli ni pale ambapo wana mpira walikuwa wanaacha spaces nyingi sana nyuma, lakini pale ambapo kina Dibra na Kagoma wanaziwini turnovers kwa wapinzani wakidistribute mipira mbele, ulikuwa unaiona ile maana nzima ya counter attack haipo, kwa sababu ili iwe counter attack lazima zipigwe pasi chache, mpira usogee mbele, lakini ulikuwa unaona wachezaji mmoja mmoja, for example Joshua Mutale ana delay na mpira mguuni, anampa mpinzani nafasi ya kurudi na kuretain ile namna yake ya kudefend ambayo anakuwa nayo. Kwa hiyo ule ni udhaifu ambao niliuona walikuwa nao, na hii mechi ya jana kidogo imenifanya nimerejea mechi dhidi ya Young Africans. Simba walikuwa na performance ya namna hii. Kwangu haiwezi kuwa question kubwa sana kwa sababu bado timu iko katika ujenzi. Ndio maana unaona tele kunakuwa kuna miscommunication kwa wale wachezaji wanaocheza katika eneo la ushambuliaji wanaocheza kule mbele. Kwa hiyo mechi ya Benjamin Mkapa dhidi ya Ahli Tripoli inakupa kabisa taswira fulani ya mechi kwamba timu za Uarabuni zinapocheza mechi ya away wao wanaamua kukaa nyuma, wanaamua kuwa timu ya pili uwanjani, kufunga spaces zao zote, kuzuia, alafu wanajua kabisa kwamba wewe kwa kuwa unatafuta bao na kwa kuwa mechi ilisha kwa sare, kwamba wao Ahli wakipata goli watakuwa na advantage ya kusogea hatua nyingine kwa sababu au sare yoyote, kwa sababu atakuwa na faida ya away goal rule. Kwa hiyo sasa kwa Simba wenyewe namna gani inabidi mwalimu aandae mbinu ya namna gani ya kuibiti Ahli Tripoli, kwa sababu ni lazima atakuwa anazuia idadi kubwa ya wachezaji. Kwa hiyo ni lazima hao Simba wenyewe waangalie namna gani ambavyo wana distribute idadi kubwa ya wachezaji katika boksi la Ahli Tripoli, huku timu ikiwa ina balance nyuma, unakuwa unatengeneza rest defense, muundo mzuri wa kiulinzi pale ambapo hauna mpira mzuri, ili kukuwezesha pale ambapo unapoteza mpira usimweke mpinzani wako katika urahisi wa kukufikia, kwa sababu unapozungumza watu kama kina Mabululu ni mmoja ya strikers ambao wana kasi na katika chances kama za counter attacks ambapo wanazipata ni striker ambaye analijua lango kwa muda wote atakudhuru. Kwa hiyo kwa mwalimu tulishaiona mbinu yake kushambulia na fullbacks, ana kizuri sasa hivi. Kwa mechi ya jana tumemwona Yusuf Kagoma, kwa hiyo unaweza kumtumia kutengeneza rest defense yako pamoja na Dibra ambaye muda mwingi humuoni sana katika box la mpinzani, muda mwingi unamuona karibu zaidi na Kagoma, huku na center backs wawili nyuma, kwa hiyo unatengeneza kama kabox fulani cha defense ya watu wanne, ambapo inakuwa ni rest defense yako pale ambapo hauna mpira. Yes, unazuia na watu wanne pale, hata kama ma fullbacks wako wamesogea juu kushambulia ili kuwawezesha wale mawingers wako kuingia ndani kutengeneza namba 10 watatu pamoja na Joshua Mutale naamini pamoja na Jean Charles Ahoua ambaye yupo katikati. Inakuwa ni mbinu rahisi ya kuweza kumdhibiti mpinzani wako, lakini kwa namna yoyote ile ni lazima Simba aweze kufunga goli ili aweze kusogea katika hatua inayofuata, kwa sababu in case mechi ikaisha kama ambavyo imeisha kule Tripoli Libya, it means mechi itaenda katika hatua ya matuta, na tunajua mechi ikishafika katika hatua ya matuta haina mwenyewe, timu yoyote ile ina uwezo wa kufuzu, na tunafahamu kwamba timu za Uarabuni zinakuwa zina accuracy kubwa sana ya kushinda zinapofika hatua ya mikwaju ya changamoto ya mikwaju ya penalty. Rejea mechi dhidi ya Wydad, Simba waliondoshwa kwa hatua ya mikwaju ya penalty, lakini naamini kwamba kwa Ahli Tripoli wakija atakuwa ni mazingira tofauti na Simba, mashabiki wa Simba wenyewe huwa si wachovu kuijaza Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kuna vibe fulani ambalo watawatengenezea wachezaji wao alitawezesha wao kuweza kuiapproach mechi vizuri na kuweza kuishinda, lakini bado mimi naamini kwamba kutokana na uzoefu ambao Simba yupo nao, Simba Sports Club yupo nao na Ahli Tripoli ambao yupo nao, unaiona Simba ina uzoefu mkubwa kidogo. Kwangu bado naamini kwamba karata za mwalimu atakapozichanga vizuri Mechi inayofuata anakwenda kuishinda kabisa na atasogea katika hatua inayofuata. Ikidepend sasa na wachezaji wake wanaamua vipi, kwa sababu mwalimu anakupa 25, zile 75 zote ni za wachezaji. Kama mwalimu atakufundisha kwamba tunashambulia kwa namna hii, tukipoteza mpira tunakaa hivi, then mkipata chances za mfungi, hiyo inakuwa sio kesi ya mwalimu. Lakini bado mimi naamini kwamba timu zetu zote mbili zina uwezo wa kufika katika hatua ya makundi ya CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup.